Wa West TV.
Ujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ya Oktoba 31, 2024, nakaribisha katika kujuzana yale yote yaliyoandikwa katika habari za michezo siku hii ya leo, habari za michezo kitaifa na habari za michezo kimataifa. Tutakwenda kugusa kile kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club baada ya kikosi cha Simba kushindwa kucheza mchezo wake wa raundi ya 9 dhidi ya JKT Tanzania baada ya JKT Tanzania kupata ajali katika maeneo ya Mbweni pale jijini Dar es Salaam. Nini kinaendelea huku siku ya kesho watakuwa na mchezo dhidi ya Mashujaa Football Club, na kuelekea mchezo huo tutakwenda kutoa tathmini ya mchezo huo, huku Simba ikielezwa kwamba msimu huu lazima awe bingwa. Haya ni maneno ya Garicha, moja ya mashabiki na kiongozi aliyewahi kuwa kiongozi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Tutakwenda pia kuangalia namna ambavyo watu wanajiamini na Galicha anajiamini na nini kusema kwamba Simba lazima awe bingwa msimu huu, huku unaambiwa Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, amegeuka na kuwa mbogo huko ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na unaambiwa watu wanaambiwa wawe makini, wawe chonjo kutokana na namna ambavyo Fadlu Davids amegeuka na kuwa mbogo hata kiutani, huku akiwa serious muda wote wa mazoezi kuhamasisha kikosi chake kifanye vizuri katika mazoezi, lakini pia kije kifanye vizuri katika mechi. Hapo hapo tutakwenda pia kugusia issue ya usajili, huku Simba Sports ikishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ligi kuu Tanzania bara na michuano mingine ya ndani. Unaambiwa dirisha dogo tayari Simba wameshaanza kufanya mawindo, huku kiungo Fodei akitajwa kujiunga na kikosi cha Simba katika dirisha dogo, huku asilimia 90 mpaka sasa Faisal kujiunga na Simba dirisha dogo unaambiwa zimekamilika. Hayo ni machache ndani ya kikosi cha Simba, huku ndani ya kikosi cha Young African tutakwenda kuona matokeo mazuri walioyapata mbele ya Singida Black Stars ya ushindi wa goli 1-0, goli la Pacome katika kipindi cha pili katika uwanja wa Amani pale Zanzibar, na kuirejesha Yanga katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Tutakwenda pia kuangalia namna ambavyo Miguel Gamondi anawindwa na vilabu mbalimbali barani Afrika kutokana na uwezo ubora alioonyesha ndani ya kikosi cha Young African. Lakini pia kwa habari za michezo kimataifa tutakwenda kuangalia namna ambavyo kikosi cha Manchester United kinaendelea kumtafuta mresi wa Erik ten Hag ambaye anakwenda kukinoa kikosi hicho cha Manchester kwa msimu wa 24-25. Lakini pia matokeo ya kombe la FA siku ya jana ambapo Manchester United alishinda kwa penalti 3-2, alishinda kwa penalti 5-3 dhidi ya Leicester City. Lakini Chelsea akafungwa goli 2-0 dhidi ya Newcastle United. Hayo yote tutakwenda kuiangazia hapa hapa. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa na subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu za michezo punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na tukianza na gazeti hili la Mwanaspoti ya habari za michezo kurasa ya mbele, habari kubwa anakuambia Simba hii ubingwa upo. Hayo na maneno ya Garicha. Unaambiwa Garicha afichua siri kutokana na ubora, kutokana na mbinu ambazo kocha wa Simba Fadlu Davids anaendelea kuzitoa ndani ya kikosi cha Simba. Wapo wanaoamini Simba Sports msimu huu lazima awe bingwa licha ya kupoteza alama 5 mpaka sasa, akipoteza alama 3 mbele ya Young African, lakini pia akipoteza alama 2 mbele ya Coastal Union. Tunakwambia Simba ya msimu huu ni bora kuliko ya msimu uliopita. Kwa hiyo ishu ya ubingwa, matumaini ya ubingwa kwa namna ambavyo kikosi kinacheza ni matumaini makubwa sana kwa wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu wanaona moshi mweupe, yani matumaini mbele yao kutokana na namna ambavyo wanacheza kuanzia eneo la goalkeeping kwa sasa likiongozwa na Musa Kamara, lakini pia katika safu ya backline ambapo ikiongozwa na Chefondo Malone, lakini pia katika eneo la kiungo likiongozwa na Debora Fernandes, lakini pia katika eneo la ushambuliaji likiongozwa na Christian Leonel Ateba. Wanaambiwa matumaini ni kibao ya Simba msimu huu kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini habari nyingine anakwambia siku hii ya leo ligi kuu Tanzania bara itaendelea katika uwanja wa KMC Complex majira saa 10 kamili jioni, huku KMC atawakaribisha Namungo Football Club wa uwaji wa Kusini. Lakini Yanga Sports Club yashusha striker mpya ya kimbilia TFF kudai pointi. Bwana naambiwa Young African tayari nayo inaendelea kujiwinda kuelekea dirisha dogo na kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Tayari ameshashusha striker mpya ndani ya kikosi hicho, huku kati ya Prince Mpumelelo Dube pamoja na Jean Baleke moja inabidi aondoke kumpisha huyo striker mpya. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment, unafikiri nani ampishe striker mpya ambaye anakwenda kujiunga na kikosi cha Yanga katika dirisha dogo? Ni Prince Mpumelelo Dube au Jean Charles Baleke katika eneo hiyo ya safu ya ushambuliaji. Lakini Arteta Amorim ubaya ubwela, unaambiwa huko Mikel Arteta kuna baadhi ya makocha anaogopa hasa watakapojiunga na Manchester United. Mfano mzuri ni huyu Amorim ambaye ni moja ya makocha ambao unaambiwa Mikel Arteta anawasifu na kuwahusudu kutokana na mbinu na ubora wao katika timu ambazo anakuwa akizifundisha. Gazeti wa Machinga habari kubwa anakambia Manula ana imani na kikosi cha Taifa Stars. Huyo ni golikipa wa kikosi cha Simba Sports Aishi Salum Manula almaarufu kama Air Manula, anakwambia ana imani na kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars. Lakini habari nyingine anakwambia Simba yatua Kigoma kuwavaa Mashujaa. Mchezo mwingine mzuri, mchezo mwingine mkubwa wa ligi kuu Tanzania bara utakuwa ni kati ya Simba dhidi ya Mashujaa siku ya kesho tarehe 1 ya mwezi wa 11 2024 majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Simba atakuwa mgeni akikaribishwa na Mashujaa Football Club katika mchezo ambao Simba atahitaji alama tatu zote ili aweze kuendelea kujikita katika nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara, huku mpaka sasa akiwa nafasi ya tatu michezo 8, huku nafasi ya pili ni Singida, yeye nafasi ya pili michezo 9. Kwa hiyo akishinda siku ya kesho atalingana pointi na Singida, lakini atampita kwa kigezo cha magoli, huku Young African wao wakiendelea kupepea tu katika kilele cha ligi kuu Tanzania bara. Na wale ambao wapo dhaifu ila hali yupo Ken Gold nafasi ya mwisho, Pamba Jiji pamoja na Kagera Sukari. Lakini habari nyingine anakuambia Ruvu Cup ya pamba moto Kiberege, Azam Yanga mechi ya kibabe pale Chamazi, na ni rasmi sasa mechi ya Yanga dhidi ya Azam itachezwa katika uwanja wa Chamazi pale Azam Complex jijini Dar es Salaam. Na gazeti la Mwanahabari habari kubwa anakwambia haya, Singida ya ipisha Yanga kileleni, ya kubali kupigwa goli 1-0 New Amaan Zanzibar, goli pekee likifungwa na Pacome Zouzoua katika kipindi cha pili, ambapo kipindi cha kwanza mchezo ulikwenda bila kufungana, lakini kipindi cha pili mchezo ukawa na kasi, mchezo ukawa mzuri na kuwapa nafasi Young African kunyakua pointi zote tatu mbele ya Singida ambao walikuwa bora sana siku ya jana, lakini ubora wa Pacome Zouzoua ndio ukaamua mchezo huo. Bana, mechi ilikuwa bora, mechi ilikuwa nzuri sana kwa timu zote mbili, huku wachezaji wa timu zote mbili wakiwa ni bora na wenye uwezo mkubwa. Lakini kikosi cha Yanga jana ilipata wachezaji wawili majeraha waliotoka uwanjani, akianza Chandra Isaka Boka aliyetoka kipindi cha kwanza tu na nafasi yake kuchukuliwa na Nixon Kibabage. Lakini baadaye pia Nixon Kibabage dakika kipindi cha pili dakika za jioni naye akapata majeraha na kutolewa uwanjani, na hiyo inawezekana ngumu kuelekea mchezo wao dhidi ya Azam ambapo utakuwa ni siku chache kutoka leo baada ya kucheza dhidi ya Singida. Lakini Liverpool Arsenal nao wamtaka Mbeumo, striker huyu, yani mshambuliaji wa Brentford Nyuki kutoka pale nchini Uingereza, anawindwa sana safari hii na klabu ya Arsenal. Lakini Liverpool nao wameingia katika vita hiyo kumutaka mshambuliaji huyo. Lakini KMC na Mungo kupambania alama tatu siku hii ya leo katika uwanja wa KMC Complex. Lakini Manchester United kumtaja kocha mpya kwa mechi ya Jumapili, ambapo siku ya Jumapili kikosi cha Manchester United kitakuwa uwanjani kumenyana na kikosi London jijini Dar es Salaam. Lakini gazeti la Spoti la Tanzania leo, habari kubwa anakuambia Mgunda mzigoni leo kuivaa KMC. Kocha wa Namungo Juma Ramadhani Mgunda atakuwa na kibarua kingine siku hii ya leo kiongoza Namungo kukipiga dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC Complex. Lakini habari nyingine anakuambia Mwakinyo siwezi kuzichapa na wale. Lakini Guardiola aingiwa shaka na Amorim, huyu ambaye anatajwa kuwa kocha mpya wa kikosi cha Manchester United. Lakini Ronaldo majanga kombe la mfalme. Lakini kaeni chonjo Fadlu awa mbogo, naambiwa Fadlu Davids, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, amekuwa mbogo, amekuwa sio mtu wa kuelewa pale ambapo wachezaji wanakwenda tofauti na maelekezo yake, hivyo hii ni ishara ya hatari kwa wapinzani. Anakwambia wakae chonjo sana, kwa sababu atakuwa na hasira hasa baada ya kupoteza alama 5 mpaka sasa katika michezo yao 8 ambayo wamecheza mpaka sasa. Katika michezo 8 akishinda michezo 6, lakini pia akifungwa mmoja na kupata suluhu moja ya 2-2 dhidi ya Coastal Union. Lakini Yanga Azam kukipiga Azam Complex siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi dabi Yanga dhidi ya Azam, mchezo huo utakaopigwa pale katika dimba la Azam Complex. Lakini gazeti Majira habari kubwa anakuambia Simba Sports yaelekea Kigoma kuiwinda Mashujaa kesho, waahidi kuwapa raha mashabiki. Bana, kuelekea mchezo wa Mashujaa dhidi ya kikosi cha Simba katika uwanja wa Lake Tanganyika majira ya saa 10 kamili jioni siku ya kesho, siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 11 2024, kikosi cha Simba wameahidi kuwapa raha furaha mashabiki wa Simba kutoka kule mwisho wa reli Kigoma. Na kubwa zaidi ni kuelekea mchezo huu ambao utakuwa mzuri na wenye kuvutia zaidi. Unaambiwa ni aina ya uchezaji wa timu zote mbili, huku kikosi cha Simba kikiendelea kucheza katika falsafa yake ambayo inatumia misimu yote, huku Malale 50 wa kikosi cha Mashujaa na pia sio mnyonge kiasi hicho. Kwa hiyo moja ya michezo mizuri sana ya kushuhudia na mchezo huu wa Simba dhidi ya Mashujaa. Lakini da derby kupigwa Azam Complex, hiyo ni da Young African dhidi ya Azam FC, unaambiwa rasmi sasa kupigwa pale katika uwanja wa Azam Complex, huku uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ukiwa na marekebisho. Lakini gazeti la Uelekeo habari kubwa nakwambia AC Maniema ya wagomea FA ya Congo DRC. Bana, cha shirikisho la soka la DRC Congo limeweza kupokea taarifa kutoka kwa AC Maniema kwamba hawapo tayari kuwaruhusu wachezaji wake takriban 8 kwenda kujiunga na kambi ya timu ya taifa, ambapo kikosi hicho kinajiandaa kwa ajili ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo bana, klabu hii kutoka pale DRC Congo imeweza kuwagomea chama cha soka cha nchi hiyo. Lakini Yanga ya ibamiza Singida Big Stars na kupaa Kileleni. Ushindi wa goli 1-0 waliopata Young African unaweka kileleni, goli pekee likifungwa na Pacome. Unaambiwa haijafungwa, haijaruhusu wavu wake kutikiswa. Mpaka sasa Young African haijaguswa katika michezo 9 iliyocheza na haijaruhusu goli katika nyavu zake, huku Diarra akiwa na clean sheet ya 7 katika mchezo wa siku ya jana. Wana Msimbazi waelekeza makucha kwa Mashujaa Football Club. Bana, kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa, wana Msimbazi wanaambiwa wana imani na wanaona kabisa wanakwenda kupata ushindi katika mchezo huo. Bana, hayo ndiyo magazeti yaliyoandika na kusheheni habari za kimchezo siku hii ya leo. Asante na nakutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.